Na huku dunia ikiadhimisha siku ya mtoto msichana hii leo, jamii ya Marsabit imetakiwa kuasi mila potovu inayokandamiza mtoto msichana. Akizungumza na idhaa hii, Ana Maria Denge ambaye ni afisa mkuu katika idara ya jinsia kaunti ya Marsabit amesema kuwa serikali ya kaunti ya Marsabit imepiga hatua kadhaa katika kuhakikisha kuwa jamii imeelimishwa na kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kulinda mtoto msichana, jambo ambalo limepelekea kupungua kwa visa vya dhuluma za kijinsia hapa jimboni.
Kwa kweli kutoka 2016 tumeanza gender desk, tumepiga hatua kali. Unajua tuko na policies ama sera za jinsia, sera za kusaidia watoto ama child protection policy, tuko na sera pia ya action plan to end FGM. Hizi yote ni hatua ambayo tumepiga, na kwa kweli tumeanza kutumia, sio tu tumetengeneza hizi policies na kuweka juu ya shelves, lakini tumeanza kufanya implementation. Tunafanya empowerment programs kila mahali, tunapanga pamoja na mashirika mbalimbali. Kwa hivyo tunajaribu kuwafundisha wasichana wetu ama watoto wetu wote, hata pamoja na mtoto mvulana, sio tu wasichana tu pekee. Kama hizi program ya ILARET, Accelerating the Abandonment of Female Genital Mutilation and Child Marriage, program ambayo inaelekea kwa miaka 3 huko pande ya ILARET.
Ana Maria vile vile amewataka wazazi kuweza kutilia maanani masuala ya masomo kwa watoto wote bila kuwabagua.
Mimi ningependa kuambia watu wetu, wazazi wetu wa Marsabit County, tuwachunge watoto wetu wote, sio tu wasichana, watoto wote ni wetu, na kama department we advocate for all of them, boys and girls. Na ningependa kuwaomba wazazi wetu wapatie kwanza hawa watoto wote nafasi ya kuenda kusoma, na pia making a follow up in the school. Najua wengi hawafuatiliwi na huko pengine watatoka kwa shule wakae nje, maisha yao haitakuwa maisha mazuri kama wangemaliza vizuri na pengine waende hata university kusoma, sio tu kuenda kusimama ndani ya shule class na kutoka na kurudi, hapana, ile masomo halisi ya kuenda mpaka university. Kwa hivyo ningewaomba wazazi wetu wote kwamba tukipatia watoto wetu nafasi ya kusoma, najua maisha yao itabadilika, lakini kama hawatasoma maisha itaharibika.
Afisa huyu wa jinsia ametoa wito kwa watoto wasichana kuweza kulipa swala la masomo kipaumbele ili kufanikiwa maisha na kuleta maendeleo katika jamii.
Ningeambia wasichana wetu wa Marsabit wana bahati leo, wale wamesoma wanawapatia mawaida. Sisi wakati tulikuwa kwa shule hatukuwa tunapata mawaida na hatukuwa na role models ambayo tunaangalia huko mbele, tunasema huyu alikuwa msichana ya Manyatta, saizi ni mwalimu. Huyu alikuwa msichana ya Manyatta, saizi ni daktari. Hatukuwa na those role models. Wale wametufunza wote ni wale kutoka down Kenya. Lakini leo wana bahati, wenye wanawafunza wale wako kwa maoffices ama hospitali wote ni wasomi. Na ningewaambia hawa waangalie wale wako mbele yao, waige mfano na pia waende wasome, kwa sababu yale yote wanataka kufanya itakuwa rahisi wakati wanamaliza shule. Saa hizi wakioleka wakiwa pengine class 7 waache shule ama class 8 ama pengine hata form 4, na wakioleka hawatakuwa sawa kwa sababu hawana kazi. Huko nyumbani watakuwa na challenges and they will regret when it is too late. Ni mzuri tu wapatie masomo nafasi. Their best friend should be the books at the moment.